Mwanza, Yesu asifiwe. Tuko tayari kwa ajili ya neno? Nani yuko tayari kwa ajili ya neno? Nani anapenda neno? Yeye huwa tunawaambia penda neno zaidi ya kuombewa. Amen. Kwa sababu kwenye neno kuna kila kitu. Uponyaji unaupata kwenye neno, baraka unazipata kwenye neno, miujiza unaipata kwenye neno, kila kitu kiko kwenye neno. Haleluya. Haleluya. Huwa tunawaambia kila sehemu ambayo Baba anatutuma huwa kuna neno lake ambalo analiachilia ambalo tunaliita ni neno la majira. Amen. Sasa hili ni neno la majira kabisa kwa ajili yako, na tunatamani unapolisikiliza usilisikilize kwa namna ya kawaida. Haleluya. Na unapolisikiliza hakikisha linakubadilisha. Huku ndani yako unakuwa tayari kubadilika. Tunataka watu wa namna hiyo. Nimefurahia sana shuhuda za watu ambao wanasema wamebadilika. Ndio kitu tunachokitaka. Usiwe tu msikilizaji wa neno linapita huku linatoka huku. Kuwa mtendaji wa neno. Amen. Neno ambalo Baba ameliachilia kwa ajili yako kwa siku ya leo na kesho lina kichwa kinasema panua hema yako. Wow. Wow, nani yuko excited na neno? Huyu ni Mungu ameshuka mwenyewe kabisa kukusaidia. Wewe mwenyewe uwe tayari kusaidika. Amen. Panua hema yako. Kuna watu wengine hawajaelewa bado. Enlarge your tent. Amen. Tukisema hema maana yake nini? Tunaposema hema tunamaanisha ni eneo au nafasi. Inaweza ikawa ni biashara, inaweza ikawa ni kazi, inaweza ikawa ni elimu, inaweza ikawa ni huduma, inaweza ikawa ni kanisa, inaweza ikawa ni nafasi fulani, maisha fulani na kadhalika. Kwa hiyo tukisema hema tunamaanisha hivyo vitu na kadhalika. Tunapoendelea na somo, wewe mwenyewe endelea kujifafanua na kujitafakari ili uelewe vizuri wewe kwa nafasi yako. Amen. Sasa panua hema yako maana yake nini? Tunaposema panua hema yako, maana yake ongezeka, tanuka, kuwa, grow, expand, stretch. Maana ziko nyingi sana. Widen yourself, go deeper. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo tanua hema yako, panua hema yako maana yake usibaki pale kwenye nini? Kwenye iko kitu, kwenye hilo hema lako ambalo nimekwambia inaweza ikawa ni biashara, kazi, elimu, huduma na vitu kama hivyo. Kwa leo Mungu anakwambia panua hema yako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Usibaki pale pale. Mungu anachotaka ni uame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kila mmoja anapaswa kupanuka au kuongezeka. Amen. Kwa ni neno ambalo linamhusu kila mtu. Na ukijikagua ukiona jana yako inaonekana ni bora zaidi ya leo yako, kuna kitu kiko sawa kwenye maisha yako. Sehemu yoyote ile. Ukiona jana kumbe ilikuwa bora zaidi ya leo, kuna kitu sehemu hakiko sawa. Sio wakati wa kurelax. Unatakiwa ushuke kabisa magotini, muulize Mungu kuna kitu gani hapa. Kijue iko kitu na hakikisha unafanyia kazi. Sasa mpango wa Mungu kwa kila mmoja ni ili aweze kuongezeka kwenye maeneo mbalimbali, katika nafasi mbalimbali ambazo amemwachilia kila mmoja. Yaani Mungu anataka kila mmoja azae. Tunaelewana? Kila mmoja azae. Mungu amemleta duniani kila mmoja azae. Hebu tusomee Mwanzo 1 anzia mstari wa 27 na 28a.
Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Ishi hapo. Mstari wa 28a, rudia tena hapo. Mungu akawabarikia, alafu
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Mkaijaze nchi na kuitiisha. 27 ilikuwa inasemaje?
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wake alimuumba mwanamume na mwanamke. Amen. Tunaposema Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, tunajua kabisa Mungu sio mwili, si ndio? Mungu ni roho. Inamaanisha tumeumbwa kwa mfano wa Mungu huku ndani. Huku ndani kila mmoja ana namna ya kiungu, ana nguvu. Na kwa sababu Mungu alikuwa ni muumbaji, Mungu ndio creator, kuna chembe chembe za uumbaji ambazo ziko ndani yetu. Haleluya. Nataka twende sawa kabisa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametupa nguvu ya uumbaji huku duniani. Twende mstari wa 28.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Lakini kabla ya hapo tukisoma Zaburi ya 24 inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Simesha kusikia huo mstari? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Nyumba tunazoziona ni mali ya nani? Magari tunayoona ni mali ya nani? Ndege na kila kitu ni mali ya nani? Lakini katika kusoma Biblia, ni nani amesha kutana na mstari unasema Mungu akasema na iwe majumba, na iwe magari, na iwe Airbus, na iwe ndege, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya 8. Nani amekutana na huo mstari? Mungu akasema na iwe biashara ya nafaka, na iwe biashara ya nguo, na iwe biashara ya chakula. Akaviangalia akaona vinapendeza kwa macho, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 9. Mmeshakutana na huo mstari? Hamjawahi kukutana. Lakini tumeambiwa nyumba, magari, vyote ni mali ya nani? Lakini tunaambiwa Mungu aliumba nini? Tunajua vitu Mungu alivyoumba. Aliumba anga, aliumba mbingu, nchi, ardhi, aliumba bahari, aliumba ndege, aliumba samaki, akaumba miti, akaumba wanyama, akaumba mwanadamu. Hakuna sehemu tumeambiwa Mungu aliumba nyumba. Amen. Lakini vyote ni mali ya nani? Sasa hiyo ni sehemu ambayo amekuachia wewe mwanadamu, na amekuwekea ndani yako uwezo. Ameweka ndani yako namna ya kiungu kwamba wewe unatakiwa usimame kwenye nafasi yako kwa namna Mungu alivyokuumba na nguvu alizokupa uweze kuumba vyote vilivyobaki. Amen. Tusomee mstari wa 28a.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Mungu akawabarikia. Kuwabarikia maana yake nini? He blessed them. Kina nani? Them ni kina nani? Sisi. Kwa hiyo akatubarikia. Mtu anapombarikia mtu maana yake anakuambia nenda. Unasikia nimepata baraka za wazazi, maana yake nenda. Nimepata baraka za bosi wangu, maana yake nenda. Kwamba ninatambua unachokifanya na niko nyuma yako. Amen. Kwa Mungu akatubarikia. Maana yake amesema nendeni, niko nyuma yenu. Nendeni msiogope, niko na nyinyi. Nendeni, ninajua mnachokiendea. Baada ya kuwabarikia nini kilitokea?
Mungu
akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Mungu anaposema zaeni mkaongezeke, maana yake sio uzao wa watoto tu, lakini uzao wa vitu vyote ambavyo yeye mwenyewe anaviona na vinatakiwa kuwepo hapa duniani. Hiyo ni kazi yako wewe, unatakiwa uzalishe. Be fruitful and multiply. Lakini ukiangalia haya maneno, zaeni,
mkaongezeke, mkaijaze nchi, na kuitiisha.
mkaongezeke, mkaijaze nchi Na kuitiisha. Haya maneno yamejipanga, yako kwa oda. Hapo Biblia haijaanza na kutiisha. Haijaanza kusema kwanza nendeni mkatiishe, alafu muongezeke, alafu mzae. Hayo maneno yako kwa oda. Neno la kwanza kabisa ni nini? Zaeni. La pili, Ukishazaa inamaanisha utaongezeka.
mkaongezeke.
La tatu,
mkaijaze nchi.
Utajaza nchi. La nne, Na kuitiisha.
na kuitiisha.
Maana yake huwezi kutiisha kama haujazaa. Haleluya. Hapo nenda wewe mwenyewe peke yako, nenda in a personal level. Wakati nafundisha hili somo, jikague wewe mwenyewe peke yako in a personal level. Naposema uzao, ujikague wewe mwenyewe, nimezaaje au nimezaa kwa kiwango gani? Amen. Haleluya. Kwa kuzaa maana yake ni kwa fruitful, kuongezeka, kutanuka, kukua, kuextend, kustretch. Yaani sio mtu yule yule tu ambaye jana ulikuwa hivyo hivyo, leo uko hivyo hivyo, kesho hata una mpango wa kubadilika na kuextend. Sasa hapa Mungu ameweka haya maneno kwa mpangilio, kwa makusudi kabisa, ili uweze kutiisha, ili uweze kuwa na dominion hapa duniani, ili uweze kutawala, ni lazima kwanza uzae. Ni lazima kwanza kwenye nafasi Mungu aliyokuwepo umultiply, uongezeke. Mungu amekuweka kwenye nafasi fulani, unatakiwa kuongezeka, unatakiwa kuzaa. Unapozaa hicho kitu kina multiply, kinaongezeka. Kinapoongezeka, wewe ndio una uwezo wa kutawala na kutii. Mmeshasikia sehemu zingine unaweza ukaenda ukaambiwa mtu fulani ndio mfanyabiashara maarufu hapa, amekamata soko. Kukamata soko maana yake nini? Huyo mtu ana dominion, huyo mtu anatawala, huyo mtu anatiisha. Na ukiangalia hivi vitu ambavyo tumevisoma vyote vipo. Hauwezi kuwa na dominion. Huyu mtu hakuweza kuwa na dominion kama hakuzaa. Alizaa, biashara yake ikawa inajulikana kwa sababu alizaa, alizalisha. Biashara yake ilikuwa inazalisha, ilivyozalisha kukawa na maongezeko, ikazidi, ndio maana akapata dominion, akaweza kutawala. Amen. Sasa usiseme tu kwamba mimi nataka kudominate market hapa Mwanza, wakati hauzalishi, hauzai. Dominion inakuja pale unapozalisha. Huyu mtu anajulikana kwa sababu kila anachozaa kinajulikana, na kama kinajulikana tunaita fruits. Yaani kama ni mfanyabiashara jambo fulani, anazalisha kwa wingi mpaka kinajulikana, matunda yake yanaonekana, ana expand, anakuwa, mwisho anajikuta anaongezeka. Anapoongezeka basi anadominate ile market, anatawala ile market. Kwa hiyo kama unataka kuwa na umiliki hapa duniani, ni lazima kwanza uzae kwenye nafasi Mungu aliyokuwepo. Wewe ni mwalimu, unazaa. Wewe ni daktari, unazaa. Wewe ni mfanyabiashara, unazaa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unazaa. Una maongezeko. Kinyume cha hapo, wewe ndio utakuwa unatawaliwa. Dunia itakutawala. Kwa nini? Kwa sababu hauna vigezo vya kuitawala dunia. Hauzai. Amen. Kwenye hiyo nafasi Mungu aliyokuweka hauzai. Sasa unapozaa maana yake wewe sio tasa. You are not barren. Na unaposhinda kuzaa na kuongezeka, maana wewe ni tasa. Na watu wengi sana wako kwenye utasa. Kama uko kwenye utasa, automatically dunia lazima ikucontrol. Itakupelekesha. Kwa nini? Hauna mamlaka. Hauna nguvu za kudominate. Kwa sababu hauzai, you are not growing. Haujasimama kwenye nafasi ambayo Mungu anataka usimame. You are not expanding. Amen. Kuna msemo duniani unasema bloom where you are planted. Bloom where you are planted. Kwa Kiswahili naweza kusema ota au chanua pale unapopandwa. Kwamba mbegu imetupiwa hapo, ota hapo, hakikisha unaota. Sasa jichukulie wewe ni mbegu ambayo Mungu amekupanda sehemu fulani, labda kwenye udaktari au kwenye unesi au kwenye ualimu au kwenye utumishi, lakini wewe ni mbegu. Mbegu yoyote inapopandwa, hata wewe unapopanda mbegu yoyote unategemea kwamba hiyo mbegu izae. Tena unajua kabisa nimepanda hii mbegu leo, baada ya wiki lazima hiyo imetoa mche. Baada ya muda fulani lazima imekuwa level fulani. Baada ya level fulani itaanza kutoa maua. Baada ya muda fulani itaanza kutoa matunda. Tayari unajua na unategemea kabisa itakuwa hivyo. Sasa wewe kama mbegu, ni lazima pale Mungu alipokuweka pachipue. Wewe ni lazima uchipue. Hii mbegu isipozaa, Wewe mwenyewe unaweza ukang'oa kabisa ule mti, au unaona inazaa kwa kusuasua, au unaona inazaa kwa namna ambayo sio. Ni lazima utang'oa ile mbegu. Sasa wewe mbegu ya biashara umeshachipua, umezaa. Kuna watu ambao ni mbegu za biashara. Mungu amekuleta duniani, anataka uwe mfanyabiashara, na tayari ndani yako yamkini kuna ideas zinapita, lakini bado umesimama na hofu yako pembeni. Ile mbegu imetupwa karibia, inataka kuoza kwenye ardhi. Je, wewe mbegu mfanya biashara umeshaota? Au wewe ambaye umeshatupwa tayari umeanza kuchipua, unaendeleaje? Unakuwa kwa spidi ambayo Mungu kwa ule muda ambayo anataka kuvune matunda kutoka kwenye biashara yako atavuna, au bado unasuasua? Au wewe mbegu ya uinjilisti, utume, unabii, uchungaji, ualimu, je, unazaa au wewe ni tasa? Amen. Mungu amekuweka Mwanza, umezaa nini? Kwa sababu kuna mwingine yuko Mwanza lakini hajui kwa nini yuko Mwanza. Yuko Mwanza hajui kwa nini yuko Mwanza. Yeye ni mbegu ameletwa hapa Mwanza kwa sababu maalum, lakini hazai. Kwa nini? Kwa sababu hajajua bado kwa nini yuko Mwanza. Kuna sehemu Mungu alikuwa anatamani kuvuna kutoka kwako, havuni. Kwa hiyo umekuwa tasa. Kuna sehemu Mungu akiangalia anaona hapa nilikuwa natakiwa nivune kitu fulani kutoka kwa huyu mtu hapa Mwanza, lakini huyu mtu amerelax, yuko busy na mambo mengine. Tulikuwa kwenye maombi hapa wiki hii kabla ya gathering, na Mungu alituambia Mwanza nayoiona saizi sio Mwanza aliyokuwa nayo kwenye plani yake. Kuna plani ya Mwanza ambayo Mungu anayo ambayo sio Mwanza iliyoko sasa hivi. Anasema Mwanza haikutakiwa kuwa hivi. Mwanza ilikuwa inatakiwa kuendelea zaidi, lakini iko hivi, na unaweza ukaona kwamba Mwanza imeendelea, tena inaitwa jiji la Mwanza, lakini sivyo Mungu anavyoiona. Sasa kuna nini? Kuna watu ambao Mungu amewaweka, walitakiwa waifanye Mwanza iwe kama Mwanza ambayo Mungu anaiona. Nimekwambia Mungu akusema na iwe Mwanza iliyojaa magorofa, ikawa siku ya 10, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 10. Kuna mtu ambaye ndani yake kuna namna ya kiungu ambayo Mungu ameiweka ndani yake na mamlaka, ambaye atasimama kwa ajili ya huu mkoa wa Mwanza na kuhakikisha unatanuka na kuwa mkoa ambao Mungu akiangalia kule mbinguni anasema hii ndiyo Mwanza niliyokuwa naitaka. Yuko wapi huyo mtu? Inawezekana hajijui, yamkini anajijua na ndoto kubwa za kubadilisha Mwanza, lakini azae. Yuko tu amekaa wala hafanyi chochote, amerelax wala akimsumbui. Kumbuka, unapozaa unapanuka na kuongezeka. Unapozaa utapanuka kimawazo. Sasa je, kuwaza kwako mwana wa Mungu, kuwaza kwako kunatanuka? Au ni mtu wa kuwaza mambo yale yale? Mambo unayoyawaza leo ni mambo uliyoyawaza mwaka jana, mwaka juzi na miaka 10 iliyopita. Jikague, mawazo yako yanatanuka? Mawazo yako ni makubwa kwa kiasi gani? Umri wako na kuwaza kwako kunaendana? Jitafakari. Mtumishi huwa anapenda kusema wanaume, eti kuna wanaume siku hizi wako Instagram na wao wana comment na wao wana like, wana ushabiki shabiki kwenye mitandao. Kuna dada ametoa hapo ushuhuda kwenye mitandao, na wao unawakuta huko huko kwenye team team, sio team nani, sio team nani. Mwanaume ambaye ni kichwa cha familia, huyu mtu mawazo yake yametanuka, kwa sababu mtu mwenye mawazo makubwa hana muda wa kupoteza. Anawaza ninafanyaje niweze kuongezeka kila siku. Hawazi hapa, anaangalia kule, nitafikaje kule? Wewe utafikaje kule? Utapata wapi muda wa kukaa na kuzurura Instagram kwenye zile pages za wale wasanii wasanii, wewe ambaye ni kichwa cha familia? Nikisema hivi sio kwamba wanawake ni exception. Mnaweza mkajipa moyo, kumbe wadada tumeruhusiwa wote. Na wadada tena hapo tukianza kuongelea naona hatutamaliza, maana ni tatizo. Umri wako na mawazo yako vinaendana? Au wewe ni yule mmoja ukiangalia usema huyu naye ni mtu mzima lakini ovyo? Ukishaona unatamkiwa hivyo, kuna kitu hakiko sawa. Huyu mtu amekuangalia na akaona kuwaza kwako na jinsi ulivyo ni tofauti. Hivyo unavyowaza ilitakiwa wewe umewaza labda miaka 5 iliyopita. Lakini kwa nini mpaka leo unawaza hivyo? Tunatakiwa mawazo yetu yatanuke. Tusiwe watu wa kuwaza vitu vile vile. Yatanuke kwa kusonga mbele, sio kurudi nyuma. Sasa wewe unawaza nini? Je, ni mtu wa kuwaza tu outings? Miaka nenda miaka rudi? Na kipaumbele cha maisha yako ni nini? Ni anasa, starehe? What is your priority? Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna wengine wanawaza kuslay tu, wavae, wapendeze, wapige picha, waposti. Mawazo yake yameishia hapo. Mwingine anawaza ale, anywe, amalize, alale, kesho aende kazini, kamaliza. Yaani kuna watu wako na hizo circles. Niamke asubuhi, nioge, nivae, nipige pasi, niende kazini, saa 6 niende lunch nile. Nirudi kazini saa 11, nirudi nyumbani, niangalie tamthilia, nilale. Nimepata hela ya kula. Mawazo yake yanaishia hapo. Kama we ni mmoja wapo, uko kwenye hatari, na hili somo ulisikilize kwa makini sana ili uvuke. Leo Mungu amekuja kusema na wewe. Hautaki kuridhika na sehemu ambayo upo. Haiwezekani uwe kwenye kazi hiyo hiyo na bado umeridhika miaka 10, 15. Mungu anakupeleka wapi? Au umezaa kwa kiasi gani? Au umeexpand kwa kiasi gani? Amen. Mithali 6:18. Tusome. Tusome 16 na 17 ili tuelewe 18 vizuri.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake.
Ndiyo.
Macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
18.
Moyo wazao mawazo mabaya.
Moyo wazao mawazo mabaya. Anasema ni nini? Anavichukia. Moyo wazao mawazo mabaya. Anasema nayejua mawazo ninayokuwazia. Anaposema nayejua mawazo ninayokuwazia, nataka wewe ujue mawazo unayokuwazia. Sasa unapowaza mawazo ambayo sio mawazo unayokuwazia, hayo tunaita mawazo mabaya. Na amesema anavichukia hivyo vitu kwa sababu uko kinyume na anachokuwazia. Unaweza ukakiona unachokiwaza ni chema, lakini sicho Mungu anachokuwazia. Hayo tunasema ni mawazo mabaya, na amesema anavichukia hivyo vitu, ikiwepo mawazo mabaya. Wewe unatakiwa kujua mawazo ya Mungu ni yapi. Na yajua mawazo ninayokuwazia. Wewe kazi yako ni kwenda kwa Mungu na kumuuliza mawazo anayokuwazia, kwa sababu hakuna namna utaweza kujua mawazo anayokuwazia kama hujaenda na kumuuliza Mungu unaniwazia nini. Amen. Mahusiano yanahusika hapo. Sasa unapozaa unapanuka kimaendeleo. Wewe ukijikagua wewe mwenyewe kimaendeleo unapanuka, unasinyaa. Maendeleo kwa namna yoyote ile. Leo yako inaonekana ni nzuri zaidi ya jana, au unawaza mpaka uolewe ndio utaanza kufanya maendeleo? Kuna watu wako wamerelax, anasubiri mpaka akishapata mwenza wa ufunge ndoa ndo aanze kufanya maendeleo. Lakini sivyo Mungu anavyotaka uenende. Na ndio maana amekuwezesha na kukupa hata kama ni kitu kidogo sana. Neno nasema aliye mwaminifu kwa kidogo kwa kidogo Mungu atamuinua. Anaanza na wewe kidogo kidogo. Kwa hiyo chochote unachopata usiseme hichi ni kidogo. Wewe save, anza kidogo kidogo. Hata kama ni kununua kochi robo, nenda kwa fundi mwambie naomba niwekeshe hii 5,000, nina imani kabisa itafika kwenye 600,000. Amen. Nitapata sofa. Lakini akili yako inawaza mbali. Lakini mwingine hiyo 5,000 ataishia kwenda kununua chips mayai na mishikaki miwili na Coca-Cola, Pepsi. Naona watu wengi wanapenda chips mayai. Dada, mbona umekufa mbavu sana? Bado hujajua nguvu ya 5,000. Amen. Mungu anataka maongezeko. Hiyo 5,000 itaongezeka ukiitumia correctly. Lakini umeidharau. Ni 5,000 Mungu amekupa, unaidharau. Unaamua kwenda kuimalizia kwenye chips mayai na soda. Unataka akupe shilingi ngapi? 1,000,000. Na anaweza akakupa 1,000,000. Kama 5,000 umeshindwa kuwa mwaminifu, atakuaminije kwa 1,000,000? Sasa mawazo makubwa yanaanzia hapa hapa kwenye 5,000. Kwenye hii 5,000 inaweza kawa ni mtaji kwako mkubwa sana wa biashara. Kuna watu wanaanza biashara na mtaji wa 5,000. Si mmeshawahi kuwasikia? Yes. Tumeshasikia story ya dada mmoja sio anauzaga juice. Ameanza na mtaji wa 5,000. Lakini saa hizi ana sehemu yake tena ni kubwa. Anauza juisi kwa ukubwa na anatanuka kwa ukubwa, lakini ameanza na 5,000. Tena 5,000 amesema ameenda tu kununua matunda sio ya shilingi ngapi, akatafuta dumu akawa anatembeza. 5,000 imezaa, imekuwa 10,000, 10,000 inazaa 15, unaenda hivyo taratibu, lakini kuna maongezeko. Amen. Huyu mtu ambaye anaanza na 5,000 kesho anakuwa 10,000, anaongezeka. Unavyoongezeka na maisha unazaa. Unavyozaa inamaanisha unakuwa na uwezo wa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe hutaki kutanua mawazo yako. Umeridhika hapo ulipo. Kwanza mwingine umejikatia tamaa, mwingine kwa sababu una cheo kikubwa kule ofisini umesharidhika. Unaona mimi ni HR manager.
Mimi ndo in charge wa hiki kitengo. Sasa in charge tu tayari umesharidhika. Mimi ndo supervisor. Yaani umeridhika na kuwa supervisor. Mimi ndo mwalimu mkuu, umeridhika tayari kuwa mwalimu mkuu. Mungu hataki tufike sehemu turidhike. Bado kuna mbegu huku ndani yako zinatakiwa zikue. Kuna matunda yanatakiwa yatoke. Na tena mtu kwa pride kabisa anaweza kujitambulisha, mimi ndio kiongozi wa walimu wote wa chemistry hapa shuleni. Anajivunia. Mungu akimwangalia anamwambia bado hujajitambua. Hapa Mungu anakuona kule, wewe unajiona hapa. Hautaki kuridhika. Mungu anataka wote bloom where you are planted. Chanua. Ota. Ota. Na ukiota utaonekana tu. Ukionekana uta influence. Then you will dominate. Au sio tuna mawazo ya kwamba mimi nataka kuwa kudominate, alafu uzalishi uko vile vile. Domination inatoka kwenye kuzaa. Wale wenye maono makubwa anataka tu kuwa na dominion. Lazima uzae. Yaani wewe wekeza kwenye kuzaa. Jicho lako litoe huku kwenye dominion, liweke hapa kwenye kuzalisha. Ukizalisha tu automatically you will dominate. It is written. Ni neno la Mungu. Mungu hajipingi. Amen. Unapozaa unatanuka, unapanuka kihuduma. Kupanuka kihuduma sio lazima tu iwe in terms of number ya waumini. Sio lazima. Not subject to that. Lakini na hiyo pia inaweza kuwemo. Lakini maongezeko kwenye huduma. Watu wangapi wanabadilishwa? Amen. Ndio maana nimesema nimefurahi sana kusikia shuhuda za watu wanabadilika. Kwenye hilo kanisa watu wangapi wanabadilika? Sio watu wale wale waliozoea kutenda dhambi wanaona kawaida. Wewe uliyeko kanisani na wa nje hamna tofauti. Watu wanabadilika. You are expanding. Unaongezeka, unakuwa. Watu wanaokoka wanamjua Yesu, unakuwa, you are growing. Kwamba unazaa. Mungu kile anachokiangalia na kutegemea kwako anakipata. Maongezeko kihuduma. Watu wangapi wanamrudia Yesu wanaacha njia zao mbaya? Na hata namna ya kuendesha huduma pia au kanisa. Leo ndio ulianza hapa, leo ulianza kufanya huduma chini ya mti. Kesho Mungu anategemea you will expand. Mnavyotuona hapa leo wana wa Mungu, kesho hatutakuwa hivi. Amen. Tuna uhakika na tunachokisema. Haleluya. Kwa nini? Lazima uongezeke. Ni lazima uongezeke. Wewe ni mtumishi wa Mungu uko kanisani, aim kwenye kuongezeka. Anza taratibu. Hii microphone mnaisikia hapa, sio kwamba tuna maongezeko hata kwenye vitendea kazi. Umeanzisha kanisa leo, tukija miaka 10 tukute basi hata microphone, tukute hata basi kumeendelea, tukute kuna podium, lakini sio pale pale kwenye jiwe ulikokuwa unasimama. Hayo ni maongezeko, vitendea kazi. Si leo mnasikia kwa sababu mnasikia kutoka kwenye microphone, ni muhimu. Sio tunawachia watu wa duniani tu. Hayo pia ni maongezeko. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzaa maana yake pia unapanuka kiutendaji. Kuna wafanyakazi ambao wameajiriwa hapa, mnyosha mkono. Umeajiriwa serikalini au kwenye private sector, mko wengi sana. Nataka kila mmoja leo anisikize kwa makini sana sasa hivi. Wewe umeajiriwa, unalipwa mshahara kila mwezi. Ukijikagua wewe mwenyewe, unajiona unailetea hiyo kampuni maongezeko? Hebu jikague. Unakuwa au una drop? Ulivyoanza mwaka jana na mwaka huu na mwaka juzi, ukijipima unajionaje? Unakuwa au unashuka? Unasinyaa au unapanda? Na tena watu wengi sana ambao wameajiriwa kwenye eneo la muda. Mbona mwandiki jamani, mama huyu hapa huyu, wow, mama, Mungu akubariki sana. Mbona vijana mnatuangusha? Mama huyu hajawahi kuinua kuniangalia hivi, yuko busy anaandika anaandika. Wengine wanaandika tu mstari hapo, wanasubiri nitaje Mwanzo ngapi ngapi aandike. Haya maelezo mengine unayakumbuka saa ngapi? Huyo mama ameshajaza tayari notebook na ni mama mtu mzima. Unafikiri una kichwa cha kukumbuka kila kitu? Umeandika mstari Mwanzo 1:27 28. Haya, niambie nilikuwa nimeongea nini na nini? Pointi zote zitaje. Umeshasahau. Andika. Andika huku unasikiliza. Amen. Sehemu ambayo shetani amekamata muda, amewakamata watu walioajiriwa ni kwenye muda. Anafanya kazi, simu kaiweka pembeni, Instagram iko on. Nawaona hata kama mnaangalia chini.
Mbaya zaidi ameweka na notification. YouTube kuna notification, Instagram kuna notifications, kuna S huko mwisho. Facebook kuna notifications. Ni mwajiriwa anasubiriwa afanye kazi pale produce. Tena ameweka notification kwenye page anazozifollow zote za wasanii wa Bongo Flava, za wasanii wa wanaoigiza sijui Bongo Movie, waigizaji wa Nigeria na wajua wote, sijui na kule Ghana wapo, kuna the Kardashians kule Marekani wote unawafollow wale, sijui wako wangapi. Wako wangapi? Ah, msijifanye mjui. Kuna mastaa huko Marekani wanaitwa the Kardashians. Wabongo nao wanataka wawe kama wao. Huyu mtu anawafollow mastaa wa Marekani, mastaa wa wapi, bado wacheza mpira hata wafollow wote. Au mtumishi ndo wanaojua sijui kina Drogba. Mimi nikiona imeandikwa ndo nasema kumbe wewe ndio Drogba. Lakini simjui. Mtumishi yeye ndo anawajua sijui kina Dunga, sijui nani. Hebu ataje mtumishi. Anawajua wote. Roberto Carlos, mnamjua? Huyu mtu anawafollow wacheza mpira, anawafollow mastaa, anawafollow Bongo Movie, anawafollow kila mtu, kila mtu, na kaweka notification. Hajaishia hapo. Anafollow zile pages za Swahili Food, sio Uswazi Food, anafollow zote. Sio nani food, nani food, food. Food zote unazifollow. Mwana wa Mungu, hizo food food zote unazifollow za kazi gani kwanza niwaulize? Unajifunza kupika? Hizo ni za Uswazi Food. Bado kuna zile sasa sio Malaika, kuna zile za viwango vya juu, zote utazifollow, utazifollow. Hizi zote huyu mtu anategemewa kaya produce hapo kazini. Bado sijataja Ankara, sijui Ankara Ghana, Ankara sijui Nigeria, vitenge na mishono ya vitenge, wengine wanaoshona suti na mafundi na madesigner wote huyu mtu mfanyakazi anawafollow na ameweka notification. Anafanya kazi dakika 5, dakika 2 ameshashika simu. Atapita aanze kusoma comment, comment. Akisikia bosi anakuja anaweza akaweka simu pembeni ajifanye yuko busy ana type. Mwisho wa mwezi huyu mtu ana expect apate mshahara ule ule na anapata. Sasa ngoja nikwambie kinachotokea. Mungu yuko serious na formula zake. Zaa. Baada ya kuzaa nini kinatokea? Baada ya kuongezeka jaza. Baada ya kujaza sasa wewe kama hauzalishi unaiba hata na muda wa mwajiri wako na unakula mshahara wa bure mwisho wa mwezi bila kuzalisha vile ulivyotegemewa. Unajua wewe unaweza usichukulie serious kwa sababu sio ofisi yako, na ndio watu wengi wako hivyo. Haujaivaa hiyo ofisi kama ni ya kwako. Mwisho wa siku unalipwa mshahara unakula bure. Huu ni wizi kwanza. Ulitakiwa ufanye kazi masaa 7 au 8, umefanya masaa 4, hiyo ni kwa siku moja. Kwa siku 30 umeshaiba nusu, 50% ya mwajiri wako. Huja produce. Na mwisho wa mwezi umekula mshahara wake mzima, sio 50%. How could you dominate? Nikwambie, roho za madeni huwa zinaanziaga hapa hapa. Oh, Reche, mimi mbona nimejawa na roho za madeni? Mungu naomba unisaidie, nimejawa na roho za madeni. Kumbe haujajua, you are not producing. Hauzalishi. Wafanyakazi tunaelewana? Nenda kazini, fanya kile unachopaswa kufanya bila kuiba muda hata kidogo. Beba, vaa ile kazi kama ni ya kwako. Fanya kwa uchungu kama ni ya kwako. Tunaelewana? Haya mambo ya Instagram, mambo ya Facebook na YouTube na kwingine kwingine, subiri ukifika nyumbani. Hebu anza kuwa serious kwa namna hiyo. Test God. Sio kama mnanielewa? Hebu anza. Sema kuanzia leo mimi nikifika kazini simu yangu naiweka off, au kama iko on sitaingia kwenye hizi social media kupoteza muda, labda kama ni lunch time au ni break, nitakuwa busy na produce. Na uwe busy una produce. Kile unachopaswa kufanya kifanye. Tena kifanye kwa moyo. Taka kuongezeka. Ndani yako uwe na kiu ya kuipeleka hiyo kampuni hatua nyingine. Fanya kama vile ni ya kwako, kwa sababu Mungu amekuweka hapo. Anapokuweka hapo, Mungu anategemea matunda. Na unapofanya hivyo kuiba, usifikiri unamkomoa mwajiri. Una uwezo wa kuficha simu mwajiri anakopita, lakini Mungu anakuona. Amen. Na kazi ni ya Mungu. Sasa unamficha nani? Mwisho wa siku you get the wages. Kila kitu kina mshahara. Umeiba utapata mshahara, malipo utayapata. Sasa sio tu kuanza kukemea roho za madeni zimetoka wapi.
Mungu, mbona mimi nina roho ya kukataliwa? Mbona mimi niko hivi na hivi na hivi? Hauna nguvu ya utiisho kwa sababu hauzalishi. Tumeelewana watu ambao mmeajiriwa. Lakini kuzaa pia inamaanisha kupanuka kiroho. Unapanuka kiroho, sio mtu yule yule tu kila siku. Unajua mistari ile ile tu ya Biblia, mwaka nenda mwaka rudi, ni ile ile tu, ile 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 ile. Biblia haijaisha, ni kubwa mno. Omba yako ni ile ile tu, nusu saa ile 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 ile. Mungu anataka maongezeko, expand, stretch. Funga yako ni ile ile, wewe ni masaa 12 yale yale, 12 tu, 12, 12. Juzi juzi hapa mdada mmoja ametumia ujumbe, anasema ni mimi kufunga jamani watumishi, naomba tu Mungu anisaidie. Baada ya siku ngapi akaja akasema anamshukuru Mungu leo nimefunga masaa 11. Tukajiuliza lisali moja hivyo inawezekana lisali moja mtu kafika kwenye hali kwamba mbona kana nataka kukata roho, yani Mungu nakata roho hapa sasa hivi. Maki mimi nimejaribu kuwaza naona yani nashindwa kuingia. Amepanga masaa 12 ameishia saa la 11. Eti au kuna mwingine hapa anasema hapa ni mimi kabisa hapa, kuja ninyamaze zangu kimya. Kuna yule dada amekuja hapa amesema ikifika si saa ngapi ulimi unakuwa haufunguki tena. Mtu anakuwa kama mgonjwa hata kuomba hawezi. Wewe funga yako ni hiyo hiyo. Sawa, Mungu anapenda mwanzo mdogo alafu uendelee ukipanda. Ni sawa kabisa, tutakuelewa kama wewe utakuwa ndo mwanzo, ndo mgeni wa kufunga. Tutakupa masaa 3. Sawa, funga basi hata masaa 3. Usinywe chai leo saa 1, kunywa saa 4. Siku ya kwanza ni sawa, it's okay. Wiki ijayo tena unataka tena unywe chai saa 4. Wiki ijayo tunategemea utasema okay, saa hizi nitakuwa nakula saa 8. Mwezi ujao tunasema okay, nimeongeza nitakuwa nakula saa 9. Hayo ni maongezeko. Mpaka miezi mingapi tunasema masaa 12 sasa naweza kufunga. Lakini usiishie kwenye masaa 12. Nenda masaa 18 hapo. Unafunga asubuhi, unafungua saa 6 usiku. Endelea, nenda kwenye masaa 48. Siku 2 kavu. Wengine tunaweza tukawakuta kabisa hawawezi hata kuinuka. Ama hapo kwenye masaa 48 nenda kwenye siku 3 kavu. Wangapi wameshafanya maombi ya Prayer Marathon 3? Alafu kumbe haya maombi ndio maana yana watu wachache. Ulifunga siku 3? Wow. Nani tena mwingine alifunga? Wow. Wote mlifunga siku 3 kavu. Baada mmemaliza lini maombi ya Prayer Marathon 3? Mwaka gani? Wewe umemaliza mwaka gani? Baada ya hayo ulisha kufunga 3 tena kavu. Kwa nini? Si unaona? Labda alisema Mungu mimi hapa sitarudia tena. Wengine wakifunga wanatuma na jumbe kabisa. Unasikia kutapika tapika watumishi. Naweza kunywa hata kafanta. Nipate sukari na hisi kama sukari imeisha. Hamna cha sukari imeisha. Stretch. Tunaelewana wana wa Mungu? Wale wa masaa 12 anza kubadilika, panda levels. Una siku 7 kavu. Oh, unaona wote mmeangalia pembeni. Mnaona hizi ni hadithi, hizi ni hadithi za kufikirika, si ndio? Mnaona kama ni kitu hakiwezekani? Kweli? Yes, inawezekana. Sisi hizo mbona huwa tunafunga kabisa. 7 kavu zinaenda kabisa. Zinaenda. Tena sio mara moja wala mbili wala tatu. Mpaka 21 tumeshawahi kufunga. 21, lakini ilikuwa na break siku ya 7. Kwa 7 kavu break, 7 kavu break, 7 kavu break. Amen. Unatakiwa ufike levels chakula kisikusumbue. Kaka pale ameutoa ushuhuda mzuri sana. Kaka nani sio anaitwa? Uko wapi kaka uliotoa ushuhuda? Hongera sana. Kwa sasa hizi unaweza kufunga mpaka ngapi? Masaa mangapi? 3. Umeshafunga? Uko kwenye process? Yuko kwenye process. Una mpango kuanza lini? Kaka nani unaitwa? Beastus. Kwanza ushuhuda wako ni mzuri sana. Maombi ya Prayer Marathon ulishawahi kufanya? Chukua namba afu tutumie ujumbe, sawa? Useme mimi ni yule kaka Beastus niliyemwombea mtu pale akapona. 3 ufunge kavu, sawa? Yes, panda. Kuwa kiroho. Usio mtu wa kuslay tu. Alafu kuna wale watu wanaandikaga my formula is simple. I pray. Umeshakutana na hivyo vitu? Ukimwangalia mtu anayesema hivyo, katoka kuposti picha na slay, kafanya hivi, mara kageuka kapiga huku hivi. My formula is, inasema my formula. My formula.
Oh, good. Nani amenijibu? Ni Juliet. My secret is simple. I pray. Ukimwangalia huyo mtu anayesema I pray, anakutia mashaka. Amen. Kuwa kiroho. Usiwe mtu yule yule anayeomba dakika 5, Mungu nakushukuru, nasema asante umenilinda siku ya leo, naomba unilinde usiku. Amen. Hivyo bado kuna watu wa hivyo. Alafu usiku mzima analala kuanzia saa 3 anaamka asubuhi saa 12. Bwana Yesu nasema asante umenilinda usiku huu, naomba unilinde usiku hii. Amen. Anasubiri mchana akila, Mungu asante kwa kutupa chakula hiki. Mbona nimesahau? Ile sala inakuwaga wanaombaji ombaji. Yes, tupate nguvu ya kutumikia vyema. Amen. Agree. Ndio sala yako hiyo. Huyu mtu kikalkulate masaa kwa siku anaongea na Mungu masaa mangapi? Ile Mungu nasema asante na kushukuru umenilinda siku hii, naomba unilinde usiku. Amen. Hizo ni sekunde ngapi? Hadi labda sekunde 10. Ukijumlisha na za asubuhi 10, na za chakula mara 3, maana huyu mtu hafungi. Anaongea na Mungu dakika moja, less than a minute. Expand. Kuwa. Yaani leo ukitoka hapa nenda kaweke mikakati ya kukua kiroho. Usiwe yule yule wa mazoea yale yale. Kama ulikuwa unasali sali moja, ongeza dakika 10. Amen. Ulikuwa unaomba masaa 2, ongeza nusu saa. Unasoma neno mistari 3, ongeza. Fanya sura moja. Unasoma sura 3, ongeza sura ya 4. Kuwa. Haleluya. Kuwa kiroho. Huyu anasema kutoa. Kwanza nimesahau kutoa. Kutoa kumtolea Mungu. Hapa nako kuna shida. Wewe kumtolea kwako Mungu kuna kuwa, kunaongezeka au kuna shuka? Kuwa kwenye kumtolea Mungu. Ndani yako una shauku, nataka niwe namtolea Mungu zaidi na zaidi, nisirudi nyuma. Kwa nini urudi nyuma kwenye kumtolea Mungu? Kwa nini? Why should you? Kwa sababu gani? Kuna kitu hakiko sawa. Nimekwambia ukiona leo yako, jana yako ni nzuri zaidi ya leo, eneo lolote lile, kuna sehemu haiko sawa. Ulikuwa unamtolea Mungu zaidi, umerudi nyuma, kuna kitu hakiko sawa. Ulikuwa unaweza kuomba masaa 4, umerudi nyuma, saa hizi unaomba masaa 2. Usione ni kawaida eti kwa sababu ni masaa 2. Kuna kitu hakiko sawa mahali. Ulikuwa unaweza kusoma neno, umerudi nyuma, umepunguza mstari. Kuna kitu hakiko sawa. Don't relax. Tafuta ni nini hicho kimetokea. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe watumishi. Namshukuru Mungu nimejiunga kwenye group la Anointed Room Telegram. Nimekuta mahubiri. Kiu yangu ni kupiga hatua zaidi kumjua Mungu. Anasema honestly mimi nina shida moja. Ni mtu ambaye nasikia neno, nasoma neno, nasikiliza mahubiri mbalimbali ya mafundisho mazuri kuhusu maisha, lakini kubadilika na kuyaishi yale ninayofundishwa ninashindwa. Nimekuwa mtu wa kubishana mno, especially na watu wangu wa karibu, kiasi kwamba hata wanadishangaa, wewe hayo mahubiri yote unayosikiliza mbona yakubadilishi chochote? Wako watu wengi sana wa namna hii. Anasema naweza kuambiwa kitu fulani nimekosea, itanichukua muda nijitetee ndo niombe samahani kwa niliyemkosea. Nimechoka hii hali, nashindwa kuelewa ni wapi nakwama. Lakini kuanzia wiki iliyopita nilifuatilia ibada na kuna namna nimepata kujua kuwa saa nyingine mtu anapitia vifungo vinavyomfanya ashindwe kubadilika. Nimeanza kusikiliza na somo la kumjua Mungu leo Telegram. Nimeguswa sana. Nimeanza pia kusali zaidi na nilivyokuwa nafanya mwanzoni. Nimeweka alarm naamka saa 9 usiku niombe kuanzia Ijumaa iliyopita. Nina kiu kubwa ya kubadilika na natamani sana nibadilike, niwe vile Mungu atapendezwa. Naomba mnikumbuke katika maombi. Nimesema wako watu wengi sana wa namna hii. Mtu anasoma sana neno lakini alimbadilisha. Kwa sababu sio tu swala la kusoma neno. Hilo neno linafanya nini kwako? Linatakiwa likubadilishe hilo neno. Mpaka kiasi kwamba watu wa karibu wanakuuliza, mbona tunakuona, wanavyokuona jinsi ulivyo na jinsi ulivyo na namna unavyoenenda ni vitu viwili tofauti.
Wanakuona unasikiliza neno, unasikiliza mahubiri, ni mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, lakini matendo yako hayaendani na vile unavyoonekana. Kuna shida. Kwa hiyo huko mbele tunavyoendelea tutakuonyesha ni vikwazo gani vinavyofanya watu wasiweze kupanuka. Ni nini kinachowazuia watu wanashindwa kupanuka. Lakini unapozaa pia unatakiwa upanuke kibiashara. Mungu amekupanda hapo kwenye hiyo biashara. Je, kuna maongezeko? Usichukulie kwa namna ya kawaida. Wewe ambaye ni mbegu ya biashara Mungu ameiachilia hapa. Anategemea hii Mwanza itajaa na mamall na masupermarket makubwa makubwa na mavitu makubwa makubwa, lakini kuna mbegu za hiyo biashara ameachilia kwa watu fulani hapa Mwanza ambao wanajiangalia kwa udogo sana, wala hata hawataki kuinua kichwa waangalie kule mbele. Yamkini Mungu amepanga hii Mwanza iwe na magorofa zile zinaitwa skyscrapers, zinaenda mpaka kule juu. Afu akiangalia naona nimemleta tu mtu fulani afanye hii kazi, lakini huyo mtu hajielewi, hamzalii Mungu matunda. Sasa wewe mwenye mbegu ya biashara ndani yako unaongezeka au unarudi nyuma? Kwa sababu kama unafanya biashara tunategemea utaongezeka. Ukirudi nyuma kuna sehemu haiko sawa. You need to grow, you need to expand. Unatakiwa kutanuka. Enlarge your tent. Ndicho Mungu anachotaka. Ndicho Mungu anachotuwazia. Sio mtu yule yule tu, wakaduka kale kale tu, ako wako tangia tumekajua ni kako hivyo hivyo tu, kamejifinya finya. Una maono makubwa kiasi gani? Lakini unatakiwa kutanuka kimaarifa. Huwa tunasema the moment umeshindwa kutafuta maarifa, umekwisha. Kwa sababu maarifa mpaka siku unafika kaburini unatakiwa kuyatafuta. Hauwezi kuongezeka kama maarifa yaongezeki. Unapoongezeka kuna maarifa mapya yanahitajika. Uko kwenye huduma na vitu vimeongezeka, lazima kuna maarifa mapya unahitaji ya namna ya kuendesha hiyo huduma. Uko kwenye biashara imetanuka, imekuwa kubwa, lazima kuna maarifa unayohitaji ambayo sio maarifa uliokuwa unayatumia wakati biashara ni ndogo. Kwa kutafuta maarifa ni kitu endelevu. Kwa hiyo tunatakiwa tuongezeke kwenye kutafuta maarifa. Mungu anasema kwenye Hosea, kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Maarifa ni lazima kuyatafuta. Tafuta vitabu, soma, sikiliza vitu mbalimbali vya kukujenga kwenye kazi yako hiyo unayoifanya, vya kukujenga ili uweze kukua na kadhalika. Mtume Paulo anasema na kaza mwendo, I press on. Tusomee hapo, tusomee Wafilipi 3:14. Maana yake nini? Kwamba sijasimama. Yaani sio kama nimekaa hapa hapa. I press on. Yaani ninaongezeka, ninakuwa, sijasimama. I press on. Tusomee
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 14. Na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu.
Na kaza mwendo
niifikirie mede ya thawabu.
Niifikirie mede ya thawabu. Hii ni mark for the prize.
Ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Yes. Huyu ni Paulo anasema na kaza mwendo. Maana yake nini? I stretch, I go forward. Sijabaki hapa hapa nikaridhika, ninakaza mwendo. Ninachokitaka nini? Nataka mede ya thawabu. The mark of prize. Kuna kitu nakiona kule mbele. Yaani kuna kitu nakiona nataka nikifikirie. Kama sita press on, kama sitatembea, sitaweza kufika kwenye kile kitu ninachokiona kule mbele. Sasa na wewe unatakiwa uone kitu fulani tena kikubwa kweli ambacho kukiangalia unasema Mungu, nitaweza. Lakini ndio level ambayo Mungu anataka uende nayo. Kwa usisimame, keep walking, keep stretching. Hautakiwi kusimama sehemu yoyote ile. Ukijiona umesimama tu uko hapo hapo tu umekaa hapo hapo, kuna shida sehemu. Amen. Sasa tunaenda kwenye somo. Huko nilikuwa nakupa introduction. Tufungulie Isaya 54 sura ya kwanza.
Isaya sura ya 54 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hem, tusomee kwanza kwa haraka haraka.
Biblia inasema, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa.
Sikiliza kwa makini kabisa.
Paza sauti yako kwa kuimba. Piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miti iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa. Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena.
Wow. Mungu ameleta hili somo leo kwa ajili yako. There's hope. Amen. Yamkini umejikagua ukaona huyu ni mimi kabisa. Lipo tumaini. Na Mungu leo amekuja, anataka mabadiliko, anataka kukusaidia. Haleluya. Anataka kukusaidia. Isaya 54:1 mpaka 4. Anasema hapo ulipo ganda inuka. Hapo ulipokauka toka. Chanua. Wewe ambaye uzae, wewe ambaye ni tasa, wewe ambaye hautanuki, wewe ambaye hauongezeki, wewe ambaye haustretch, uko mtu yule yule. Anasema amekuja kukusaidia. Anachotaka usikilize, anachotaka ufanye. Isaya 1 inasemaje? Isaya 54:1 mstari wa kwanza.
Imba wewe uliye tasa.
Anasema imba wewe uliye tasa. Maana yake nini? Hebu inuka hapo sasa. Anza kufurahia kwamba there is hope. Kuna tumaini Mungu ameliachilia kule mbele linakuja. Inuka kwa furaha, rejoice. Wewe uliye tasa, wewe ambaye ulikuwa hauzai hauongezeki, sasa ni wakati wa kuinuka. Usibaki hapo chini umeshika mkono wako umeweka kwenye shavu unalalamika. Mungu anakuambia sing, geuka, simama, imba kwa Bwana, amekuletea ukombozi. Inawezekana kabisa ndani yako ulikuwa unasikia una maono makubwa sana. Wapo watu wa hivyo. Yaani huku ndani kuna maono makubwa, anasikia yani mimi ni mtu fulani. Ninajua kabisa mimi ni mtu fulani. Natakiwa kufanya mambo makubwa. Lakini kila ukiangalia hauoni upenyo. Hujui uanzie wapi. Mungu anasema imba. Sing. You were barren. Ulikuwa tasa. Mungu anataka sasa uinuke uimbe. Anataka kukufundisha kwa nini hauongezeki, kwa nini hautanuki, kwa nini haukui. Wewe tu kuwa tayari kufundishika. Uko tayari kufundishika? Nani uko tayari? Amen. Mstari wa pili, tusomee mstari wa pili.
Panua mahali pa hema yako.
Panua mahali pa hema yako.
Na wayatandaze mapazia maskani yako.
Na wayatandaze mapazia ya maskani yako.
Usiwakataze.
Usiwakataze. Hebu ishie hapo kwanza. Anasema panua mahali pa hema yako. Kumbuka kule juu nimekwambia hema inaweza kusimama kama biashara, kazi, elimu, huduma, kanisa na vitu kama hivyo. Anasema panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia maskani yako, usiwakataze. Kumbuka mstari wa kwanza unazungumzia utasa, yule mtu aliyekuwa tasa.
Mtu aliyekuwa tasa, Mungu anamwambia inuka uimbe kwa sababu ninakuja kukuletea watoto. Hapa azungumzie watoto wa mwilini. Wewe uliye tasa, mtu ambaye humzalii Mungu matunda. Anasema anakuja, inuka, sing, anakuja kukupa uzao. Baada ya kukupa uzao kwenye mstari wa kwanza, ule uzao kama ulikuwa na hema ya chumba kimoja, hakuna namna unaweza kuwafiti wale watoto wote Mungu anaokuletea kwenye chumba kimoja. Sasa anakuambia nini? Tusomee tena, anasemaje? Panua mahali pa hema yako.
Panua.
Kwa nini? Kuna uzao unakuja. Haleluya. Na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Usiwakataze, ukisoma kwenye translation nyingi za Kiingereza inamaanisha don't look back. Zingine zinasema do not hold back. Do not hold back maana yake nini? Usiwakataze maana yake nini? Kuna watu hayo mawazo yanaweza akaja alafu unayapinga, haiwezekani. Mimi nikawa mtumishi kabisa mkubwa Marekani kule. Nimezaliwa kijijini kule Kwimba, Magu, sijui Maruku Ntoma. Mungu anipeleke Marekani, Sengerema, vijiji vya Sengerema kule kwa Wasukuma. Eti nitoke kuongea Kisukuma mimi niende Marekani kaongee Kiingereza mimi? Neno unasema do not hold back. Usiwakataze. Ile ndoto ambayo unaisikia ndani yako inakuja ya kuexpand. Ni Mungu anaileta kwako kwa sababu ameshakwambia sing. I am about to do something. Kuna kitu naenda kufanya kwako. Hao watoto nao waleta hawawezi kufit kwenye hiyo room. You need to expand. Vitu unavyoenda kuachilia kupitia wewe haviwezi kupita kutokana na mawazo ulionayo sasa hivi. Yaani unawaza kwa ufinyu, Mungu anakwambia panua. Panua kuwaza kwako. Hauoni kule mbele ninachokionyesha kwako. Kuna maono makubwa kule. Kwa nini unawaza ni mtu wa hapa? Panua hema yako. Panua mahali pa hema yako. Amen. Inuka. Mwingine ana mawazo makubwa, lakini kila unapojaribu ku take off, you come back to the ground. Unajua kabisa mimi Mungu amenipa vitu vikubwa. Najaribu hapa, najaribu hapa, unajaribu kuinuka, unarudi chini pa. Unainuka, unarudi chini pa. Mungu anasema paza sauti yako, imba, rejoice. Amen. Usifurahie tu Mungu amesema rejoice. Package ya kurejoice inakuja na conditions. Sio tu, it's not just the matter of rejoicing. Kuna kitu ambacho wewe unatakiwa ufanye ili urejoice. Endelea kufuatilia somo vizuri kabisa. Amen. Mstari wa pili uliishia wapi?
Usiwakataze.
Uliishia usiwakataze. Okay. Kwa hiyo sasa hivi lazima kwanza uanze kuwaza mbali zaidi, kwa ukubwa zaidi. Anza kubadili namna unavyowaza. Usianze kuwaza kwa udogo, hebu ona mbali zaidi. Toka kwenye kuwaza kwa udogo. Do not hold back. Hata kama Mungu anakuletea mawazo ambayo unaona kwa namna ya mwilini, mbona hiki kitu kama hakiwezekani? Do not hold back. Anasema usiwakataze. Wanataka kuyatandaza mapazia kwenye hema lako, usiwakataze. Do not hold back. Acha wayatandaze, kwa sababu kuna kitu Mungu ameona. Endelea ukitoka hapo kwenye usiwakataze.
Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako.
Ishia hapo. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Unapoongeza ukubwa wa hema, utahitaji kuongeza urefu wa kamba ili ufikie vigingi. Hapa najua kuna watu waelewi. Kwenye hema, ili ni hema. Kuna mahema mengine, haya ni mahema. Lakini sijui kama mmeshawahi kuona mahema ambayo pembeni kuna kuwa na chuma. Kama wale ambao wameshawahi kuhudhuria gathering za Dar, yale mahema yetu kuna kuwaga na chuma, alafu kuna kamba imetoka kule juu imevutwa ikachomekwa kwenye chuma. Kuna watu wameshawahi kuona hayo mahema. Yale machuma ndio yanaitwa vigingi. Zile kamba ndio hizo kamba.
Sasa nakwambia hema likiongezeka ukubwa, kamba nayo lazima iongezeke ukubwa. Kigingi kinachoshikilia hema, maana yake ni nini? Msingi, foundation lazima iwe imara. Amen. Hiyo foundation tunayoizungumzia hapa ni mahusiano yako kati yako na Mungu. Kile kigingi kimeenda kimechoma pale chini pa kwa udogo. Hema linapotanuka linahitaji kile kigingi kiende chini zaidi. Kuna mtu ananielewa? Mahusiano yako na Mungu yaende chini zaidi, go deeper kwenye kumtafuta Mungu. Hapo ndo unaendelea kutanuka. Anasema ongeza urefu wa kamba zako. Kwa sababu umeshaongeza urefu wa hema, ni lazima uongeze urefu wa kamba, ni lazima uhakikishe vigingi vimeenda chini zaidi ili viweze kubeba hilo hema kwa uimara. Kinyume cha hapo, hilo hema linaweza kaja ikachukuliwa na upepo. Kwa mtafute Mungu, go zama zaidi kwenye kumtafuta Mungu. Hiyo ndio foundation. Amen. Unahitaji msingi imara. 3, mstari wa 3.
Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Wow. Anasema kwa maana utaenea upande wa kuume, utaenea upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Tunarudi kule kwenye Mwanzo 1:28. Baada ya haya yote, Mungu ameshakupa uzao, umeshazaa, umetanuka, anakupa kumiliki mataifa. Anasema wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Pale kwenye ukiwa palipokuwa pazai panaanza kukaliwa na watu. Wewe tasa uliyekuwa tasa, ukishazaa utaenea, ukishaenea utamiliki, ukishamiliki you are going forward. Amen. Sasa swali la kujiuliza, umeridhika na hapo ulipo? Hebu funga macho yako, kila mmoja funga macho yako. Funga macho yako kila mmoja. Hebu jitafakari hapo ulipo, popote pale ambapo upo. Ideas, vipawa ambavyo Mungu ameachilia ndani yako, umeshavitumia? Kama umevitumia, umevitumia kwa ukubwa gani? Na je, karama Mungu alizokupa, karama Mungu alizoweka ndani yako, hizo karama Mungu alizoweka ndani yako, je, umezitumiaje mpaka sasa? Kuna watu hapo wengine mna vipaji mbalimbali. Kuna watu mna vipaji vya kupika. Hebu tuambie, unajiona uko wapi? Usifungue macho. Wewe na kipaji chako cha kupamba, kipaji cha kupika, kipaji cha kupika keki, kipaji hiki na kile. Wewe ukijiangalia unajiona uko wapi? Unajiona uko kwenye kachumba kafinyufinyu kaliko jibana bana, mawazo yako yameishia hapo. Kuna wengine Mungu anasubiri mpanuke, kwa sababu anataka waweke serikalini, mkawe decision makers kwenye serikali, kwa sababu anataka serikali iliyojaa watu wake. Unaona nini? What do you see? Kuna mawazo yamelala, kuna mawazo yanaamka, kuna mawazo tasa. Unaona nini? Kuna makampuni makubwa makubwa yanakusubiri, kuna mamall, kuna masupermarket, mabiashara makubwa makubwa yanakusubiri, makanisa, huduma kubwa, biashara kubwa. What do you see? Endelea kutafakari. Ukijiona unajiona kwa udogo, rudi, anza upya kutafakari, kwa sababu hakuna mtu ambaye Mungu amempa ndoto ndogo. Hebu vuta hayo mawazo, vuta. Unajiona wapi wewe? Wewe ni nesi tu wa kawaida? Unajiona wapi? Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita kwenye mawazo yao, pita kwenye mawazo yao, pita kwenye mawazo yao, pita Roho wa Bwana, pita Roho wa Bwana, pita kwenye mawazo yao. Tanua hayo mawazo, tanua hayo mawazo, tanuka kwa jina la Yesu, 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 tanuka kwa jina la Yesu. Pita Roho Bwana, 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 pita Roho Bwana. Jesus. Roho Mtakatifu, fungua hizo fahamu zao, fungua fahamu zao, fungua fahamu zao. Pitisha hayo mawazo, hayo mawazo makubwa makubwa, hayo mawazo ya kutanuka, hayo mawazo ya kuongezeka, yapitishe Roho Mtakatifu, yapitishe, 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 yapitishe Roho, yapitishe Roho, yapitishe Roho, yanapita, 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 yanapita. Jesus. Roho Mtakatifu. Thank you. Hallelujah. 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 Sijui umeona nini? Umeona nini? Hili ni la kwako wewe mwenyewe. Umeona nini mwana wa Mungu? Kumbuka hatua ya kwanza ni kuexpand kitu unachokiwaza. Sio kwa udogo. Sio kwa kujidharau. Tumeishia mstari wa pili, wa tatu. Kesho tutaendelea na mstari wa 4 wa Isaya 54, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, tutaendelea zaidi. Lakini kesho tutakwambia vikwazo ambavyo vinafanya watu wanashindwa kutanuka. Hakikisha ukosi. Lakini pia na changamoto. Vikwazo na changamoto zinazofanya watu wa Mungu wanashindwa kutanuka na kupokea zile ahadi mbalimbali ambazo Mungu ameachilia kwao. Amen. Leo tuishie hapa, tuendelee na session zingine. Kesho tutaendelea tulipoishia. Amen. Hakikisha unaendelea kuwaza ndani yako, kutanua mawazo yako kwa upana zaidi. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tunaamini kila mmoja ameweza kulielewa neno kwa siku ya leo. Panua hema lako. Mtumishi amesema kwamba hamna mtu mwenye ndoto ndogo au maono madogo. Lakini kuna watu wenyewe washajiona kama wana, yani wenyewe maisha yao ni maisha fulani ya chini. Ila hapa mmepata nafasi ya kuweza kukaa kwenye utulivu na kutanua mawazo, kujua Mungu anawaza nini, Mungu anakuwazia kitu gani katika nafasi ambayo amekuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati wa kupanua hema lako. Anza kuanzia sasa kwamba sasa hivi I want to be serious. Nataka kuwa serious, nataka nifike sehemu ambayo Mungu anataka nifikishe. Kama uko Mwanza, hebu jione kwa namna ambayo Mungu anakuona ili uifikishe Mwanza kwenye sehemu ambayo Mungu anataka uifikishe. Katika eneo lolote ambalo Mungu amekuweka. Kama ni kwenye biashara huko Mwanza, ina maana kuna namna ambayo Mungu anakuona kwenye biashara ambayo Mungu amekuweka katika jiji la Mwanza. Kama ni kwenye kazi, kuna namna ambayo Mungu anakuona amekuweka katika jiji la Mwanza kwenye kazi yako, ambayo hiyo kazi ukizaa, kuna namna Mwanza itatanuka na kuwa vile ambavyo Mungu anaiona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika yote kumbuka, we win by losing. We win by losing. Ni lazima uluzi ili ushinde. Ni lazima uhakikishe unajitoa kweli kweli ili kufikia ile mede ya thawabu. Haleluya. Hauwezi ukashinda hivi hivi. Tulikuwa tunazungumza jana na watumishi wa Mungu, nikawa nawapa machache kidogo. Haleluya. Hauwezi ukashinda hivi hivi kufikia kule unakotakiwa kufika. Ni lazima ufike sehemu uhakikishe umeamua kujitoa kweli kweli. Mtumishi anaposema you should stretch yourself kwenye kila eneo. Kuna watu mpaka leo ndoto zao unaona kabisa kwamba huyu mbona hajielewi, lakini ukimwambia hebu stretch yourself, lakini haelewi, hatambui. Kesho mtumishi ataelezea kujua vikwazo, lakini la muhimu na la msingi Ni lazima uhakikishe you lose everything for Jesus ili uweze kuwin kwenye nafasi yako. Lazima uteseke kwa ajili ya Kristo. Lazima uangamize nafsi yako kwa ajili ya Bwana ili uweze kushinda kwenye eneo ambalo Mungu anataka ushinde. Ili uweze kutanua hema lako, ni lazima nafsi yako iangamizwe kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale yule dada ameongea hapa, kaachana na habari za Instagram, kaachana. You should take it serious. Chukua hivi vitu serious, kwa sababu unapoteza muda, shetani anakusumbua. Usimpe shetani ushindi. Mwambie shetani, move back. Yaani lazima ni win. Lazima nisonge mbele. Hichi kitu hakitakiwi kunirudisha nyuma. Lazima niachane nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuweka, amekufanya kuwa hodari kwenye taifa, kwenye mataifa, kwenye mkoa, kwenye wilaya. You have to lose for Jesus. Huwa nawaambia watu, unafanya mazoezi kupunguza mwili, unaamka saa 11, una trot. Unaweza ukatoka airport kule mpaka mjini. Unatembea, unakimbia saa 11, alafu unarudi unafika airport saa 1 asubuhi. Masaa mangapi hayo? Alafu mwili bado uko mnene. For Jesus you can't. How can you win? Utashindaje kwa Yesu? Kama unashindwa kukaa kwenye maombi masaa 3, unasema ninakaa kwenye maombi lisali moja. Ni sawa kukaa lisali moja kwenye maombi. Ni sawa kukaa dakika 5 kwenye maombi. Lakini Mungu anatutaka tuzidi kuexpand. Mungu anataka tuzidi kutanuka. Unaweza kupokea information nusu nusu kwa sababu unakaa kwenye maombi nusu nusu. Unapokea tu information, umeona tayari kuna kanisa, tayari Mungu amesha kwenye maono, nimeona kanisa mimi, Mungu ameniita. Ungeweza kukaa pale kwenye maombi ukapata information iliyokamilika, ukajua ni nini Mungu anataka uende, njia gani unatakiwa upite. Wewe umeshakanyaga, nimeona, nimeona. Kanisa, kanisa tena lina nguzo 5. Manderebosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Expand, tanuka, kuwa serious. Achana na mzaa. Mungu anafanya kazi na watu ambao wako serious. Ukiwa serious na Mungu, Mungu anakuwa serious na wewe. Kama uko serious na Mungu, usitegemee kwa Mungu atakuwa serious na wewe. Na usianze kupiga kelele. Hivi huyo Mungu wenu mimi mbona simuoni? You are not serious. Hallelujah. Sio kwamba umuoni, yupo, anaonekana. Amesema atakaye nitafuta atanipata. Hujamtafuta. Hujamtafuta. Kama anapatikana, anataka umtafute. Mungu hajajificha, yuko live. Ila anataka upalangane, uhangaike kweli kweli ili kumpata. Wewe usikae tu hapo unasema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu. Nataka nimpate Mungu, nimpate tu sasa hivi. Kwa sababu umeambiwa Roho Mtakatifu anabadilisha tu. Kwamba Roho Mtakatifu awe ana nguvu ya kubadilisha. Kwa hiyo umekaa tu, Roho Mtakatifu nisaidie huu uzinzi huku chini, pita. Pita Roho Mtakatifu. Gusa, gusa. You should pray. Pambana. Mawasiliano yako na Mungu ni maombi. Ili ujue unatakiwa kushinda, unazima ujue Mungu anataka kupeleke vipi, njia gani unatakiwa upite, uende katika situation gani, changamoto hizo unazozipitia unazivuka vipi. Ni lazima uwasiliane na Mungu. Lazima ukae magotini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama una ndoto kubwa, challenge ni nyingi. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe unamtafuta Bwana. You should not dream big huku unaogopa matatizo, naogopa vita, naogopa vita. Haleluya. Mimi vita hapana. Kugombana na falme hapana. Wakuu wa giza Alafu you have a big dream. How can you? Unapenyaje? Unapenyaje? Utabakia kuchora kama tunavyocholewaga hapa kwamba baada ya miaka mingapi Tanzania itakuwa hivi. Mpaka tunafika miaka 20 Tanzania bado iko vile vile. Haleluya. Hamna plan, hamna lolote, hamna jitihada, hamna juhudi, hamna bidii. Huwa mimi nawaambia wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Movie, kwenye studio zao wanakaa mpaka usiku. Mtu anaproduce wimbo, anaandaa wimbo mpaka usiku, na anaambiwa sasa hivi sauti yako haijakaa vizuri, usile siku nzima na hali. Alafu wewe hutaki kufunga, hutaki kuomba, ukifunga kidogo utumbo umekata, sijui nini ngoma. Mimi nawaambieni watu wa Mungu, vitu vya Mungu vinahitaji kuwa na bidii, vinahitaji kuwa serious. Nilimwambia Mungu, kama umeniweka kuwa mtumishi wako, you have called me for this, give me the power to speak the truth. Nipe nguvu ya kusema ukweli, kwa sababu mimi kwako nimekuja, sioni kwamba eti ni la, kwamba eti yani kwamba tunakaa ndo napata. Hapana, I have to go deep. Lazima ni search, ni lazima nipambane, Ndio nimekuona, nimekupata. Sasa leo nije nikwambie, nikufariji kwamba kwa Mungu wewe, nenda tu baba, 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 pokea. I receive, I receive. You won't receive. You won't receive. Utakuwa kila siku unasema napokea. Nimeambiwa na nabii fulani, mimi ni mtu fulani. Utaishia kusema tu, kutangaza kwa watu, nishaambiwa na nabii, mimi nitakuwa mtu kubwa, mimi nitakuwa mtu wa hivi na hivi, mimi nitakuwa na mtu aka. You should move forward. Stretch yourself. Expand yourself. Acha uzembe, weka bidii. Inawezekana. Inawezekana. Kama tulikuwa wavivu, Mungu ametuweza akatutengeneza akatuweka sawa. Na sasa hivi tunafanya kazi yake tena kwa bidii. Tunazunguka mikoa na mikoa. Nani stop. Tunafanya live streaming hapo. Saa 6 tunamaliza live streaming. Saa 10 tuko uwanjani hapa tunaomba. Asubuhi saa 11. Wiki nzima kwenye mikoa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado umefunga unaomba. Na mifungo inakuja ya tofauti tofauti. Mimi napenda kuwa nawaambia kwa namna ambayo you get experience. Ili uelewe kwamba kumbe haya mambo sio kawaida tu. Mifungo inakuja kwa namna ya tofauti. Mungu anakuambia kuanzia sasa hivi hamna kulala kitandani. Haleluya. Mnalala chini. Haijalishi uko hotelini unaweka kikanga chako, kidude chako hapo unalala chini. Niambie kuna usingizi wa chini hapo? Mungu anamaanisha nini? Anataka umtafute. You should pray. Yaani unatakiwa ukae na Mungu, umjue Mungu. Sasa wewe unatuambia tukae chini hapa, umeona tukilala kitandani hapa tunaweza tukapitiwa na usingizi usiku wa manane. Kwa hiyo umeona hapa hii ngoma chini. Tukinyanyuka kidogo kama mgongo kanauma unanyanyuka. Repa sakatara pa pa pa. Masatara pa pa pa. Na unaona matokeo. Haleluya. Sasa wewe umeamka tu hapa, watumishi toka miaka inakuja inaenda, mme hapatikani. Huu mwaka wa 5, huu mwaka wa 5 toka nimaliza chuo. Hivi mimi jamani, huyu Mungu yuko wapi? Huu mwaka wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefanya bidii gani? Umefanya juhudi gani? Tena kwenye kutafuta waume waga mnakuaga na bidii, lakini sema hujui mawazo ya Mungu. Ndio maana mpaka leo unakuwa hujapata huyo mume au mke. Haleluya. Mungu anakutaka uwe mahali hapa. Hiyo bidii ungeweka kuomba kwa ajili ya jambo fulani ambayo hilo jambo lingeweza kutokea, labda pengine na mume wako ndo angepatikana huko huko au mke wako ndo angepatikana huko huko, lakini wewe unaombea jambo lingine ambalo si mapenzi ya Mungu kwa wakati huo. Hatuishi kwenye mapenzi yetu no matter what. Huwa anawaambia watu, watu wanasema hivi hawa nao oleweni, oleweni. Hayo sio mapenzi ya Mungu kwetu sisi kuolewa. How can we go against God? Hallelujah. Sio mapenzi ya Mungu sisi kuolewa. And we are free. We are here for Jesus. We need the world to be changed by us. And it will be changed. Materebo sanda. Ikiriabo saka. Hallelujah. Mtu anafikiri kuolewa ndio kila kitu. My dear, nimemwacha baby baby, nilimwacha, nimemwacha. Mungu ameniambia move forward. Unampotezea muda huyu kijana na wewe unatakiwa ukafanye mambo ambayo unatakiwa ukayafanye. I move forward, nimemwacha. We loved each other. Tulikuwa tunapendana kweli kweli, ma baby baby mengi, mnakumbatiana, oh darling baby. Nikamwambia kanyaga, ninaenda na Bwana. Mapenzi ya Mungu lazima uyasimamie, na nia yako ikibadilishwa you will move forward. Nia isipobadilishwa utakuwa ni mtu wa kuzunguka zunguka, unahangaika hangaika. Wewe ni nia yako haijageuzwa. Nia ikigeuzwa you will move forward. Hallelujah. Mtumishi hapa anazungumza expand yourself. Roho wa Bwana ananiambia Beatrice, expand yourself. Kaambia Bwana unasema nini? Niambie kama ni kujikana kwa namna nyingine, sema mimi nipo. Hallelujah. I'm ready to die for you. You just help me. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Onyesha shauku yako kwa Mungu. Onyesha your desire, tamanio lako. Umetoka kupambana na walevi huko, mnapelekana ba tena kwa nguvu. Na, twende club, kuna complimentary, kuna complimentary. Twende club, twende club kwa nguvu. Usiku wa manane mnaenda club saa 6 na vichupi chupi havieleweki, mnakimbizana vila pa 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 pa, alafu Mungu anakuwa discouraged na wewe. Leo Mungu amekuinua na kuweka hapa, bado unasuasua. Change your mind. Change your mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumikie Bwana. Simama kwenye nafasi yako kwa uchungu. Amka, kuwa serious. Kama ulivyo serious kumtafuta mume na mke, be serious to search God. Utamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amina. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake.
Koko sika rapapa sika. Ora mashanda riabasia.